Matumaini yangu umzima wa afya popote pale ulipo. Kama kawaida yangu kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza kwenye jamii. Leo tupo na mkasa mzito wa mwanadada hapa ambao ulimsibu ama unamsumbua mpaka sasa, na mtu pekee ambaye amesababisha ni nabii ambaye alimwamini, lakini pia alimlea kama mwanaye. Kitu gani ambacho kilitokea na mambo gani ambayo pengine yanaendelea kumsumbua hadi sasa? Tumeamua kufika hapa tutege sikio, lakini kukumbusha, kama hujasubscribe basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza ili uweze kuona ni kitu gani ambacho kinazungumzika hapa. Ni mkasa mzito kweli kweli, mtazamaji wangu. Wanasema hujafa hujaumbika. Dada yetu mzima,
Mimi mzima, habari yako?
safi za majukumu za kazi zaidi,
Nzuri. Kwako?
niko poa. Napenda nifahamu kwa yule ambaye anakuona mara ya kwanza mbele ya kamera, unaitwa nani?
Naitwa Grace.
G kama G.
G kama G.
Yeah. Napenda nifahamu safari yako nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, namna ambavyo haya ambayo sasa hivi yametokea yanaendelea. Nabii alikuja kukuchukua katika mazingira gani?
Nabii alinikuta kipindi hicho nikiwa naishi na bibi yangu, nikiwa bado mdogo mdogo hivi nina miaka 5. Akaja akanichukua akidai kwamba anataka aende akaishi na mimi nyumbani kwake, maana hawajawahi kubahatika kuwa na mtoto.
Okay. Manake alikuchukua kama mtoto wake ambaye anatamani uwe kama mtoto wake wa kumzaa.
Ndiyo. Yaani alinichukua kama mtoto wake, akanilea kama mtoto wake wa kumzaa.
Okay. Okay. Yeah. Kwa bibi mlikuwa watoto wangapi? Yaani kwa bibi mliokuwa kwa bibi au ulivyoondoka ulimwacha bibi peke yake?
Nilimwacha bibi peke yake. Niliumia, lakini niliona ngoja niende kwa sababu pia nilikuwa na ndoto zangu hapa nilipo na bado sijazitimiza. Kwa sababu kutokana na hizi changamoto ambazo nimekutana nazo kwa nabii, kwa kweli inaniuma, lakini sina namna. Lakini nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, Mungu akiwa pamoja na mimi, naamini ya kwamba yatakwisha na nitafanikiwa.
Sawa. Sawa. I hope Mungu ni mwema na mara zote huwa anamtengenezea mtu furaha na amani ya moyo wake, hasa pale ambapo akimtii na kumnyenyekea. Wakati nabii anakuja kwako, unahisi ilikuwa shida yake ni hiyo tu kwamba hawana mtoto anataka mtoto, au kuna kitu alikiona kutoka kwako? Kwa wewe unavyofahamu kwa sasa hivi, ukiachana na hayo ambayo yanaendelea.
Mwanzo nilihisi kwamba kwa sababu hawana mtoto wanatamani kuwa na mtoto, na labda wamepita huko na kule wameshindwa kupata mtoto, kwa hiyo wakaona mimi naweza kuwa faraja katika familia yao. Niliwaza hivyo, lakini kwa sasa hivi nahisi aliona kitu kwangu, yaani nyota yangu huenda aliona kabisa ina manufaa kwake, ndio maana akaja
Akakuomba akakuchukua.
akaniomba, nikaweza kutoka na kuelekea kwake na kumwacha bibi peke yake.
Akakuchukua.
Japo haikuwa rahisi, lakini ilinibidi kufanya hivyo.
Okay, sawa. Napenda nifahamu kitu. Vipi kuhusu huduma kwa bibi, alikuwa anahudumiaje? Labda alikuwa anampa pesa? Yaani vipi kuhusu huduma kwa bibi? Wakati wewe amekuchukua, bibi alikuwa anahudumiwaje na nabii? Au mazingira ya bibi alikuwaje kihuduma kwa ujumla? Kwa sababu wazee wanahitaji watu wa karibu pia wa kuangalia.
Alikuwa anamhudumia kutokana si mimi ambaye niliyekuwa namsaidia pale nyumbani sipo. Kwa hiyo alikuwa anamsaidia kama kawaida.
Manake pesa nini alikuwa anampa bibi?
Alikuwa anampa. Ndio.
Okay, sawa. Manake shule pia ulienda kusoma chini ya nabii pia?
Ndio, nilienda kusoma chini ya nabii na hata shuleni wakitambua kwamba mimi ni mtoto wa nabii, lakini si mtoto wa nabii.
Sawa. Maisha yalikuwaje kwa nabii tokea umefika hiyo miaka 5 mpaka ukaanza kujitambua? Labda ulishawahi kuona hata kama ulikuwa mdogo, ulishawahi kuona unateseka ama unanyanyasika, au maisha yalikuwaje kwa nabii wakati bado mdogo, hujawa mkubwa sana hiyo?
Hapana, sijawahi kunyanyasika. Nilikuwa naishi kama mtoto wa familia ile. Sijawahi kunyanyasika hata siku moja.
Okay. Vipi mapenzi ya mke wa nabii, mama manake? Upendo wake ulikuwaje kwako? Yaani ulikuwa ni upendo wa namna gani kwako?
Na yeye alikuwa ananilea kama mwanae wa kumzaa. Hajawahi kunifanyia kitu chochote kile. Yaani alikuwa tu ana mapenzi ya dhati na mimi. Na mimi nilijihisi kama vile niko na mama yangu.
Okay, sawa. Nabii umesema kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya kama nabii, lakini pia wewe kama mtoto wake ulikuwa unaona labda ni maisha tu halisi ambayo binadamu wanayaishi. Na pia nifahamu ni vitu gani hivi ambavyo uliviona, lakini pia ulianza kuviona ukiwa na muda gani baada ya kufika kwa nabii?
Kipindi nilipofikia miaka 10 ndo nilianza kuona kuna chumba maalum ambacho baba nabii huwa anaingia kwa ajili ya kuongeza nguvu katika utumishi wake na unabii wake. Kwa hiyo huwa akiingia humo, kwa mfano kuna watu wanapaswa akawaombee siku ya kesho, wanahitaji magari, wanahitaji pesa, anahitaji kazi. Akiingia kwenye hicho chumba akiongeza nguvu, ujue kesho akifika kwenye hiyo huduma kila mtu atapokea kulingana na kile alichokiomba.
No. Okay. Manake unahisi kulikuwa na Mungu wake huko au ni nini kilichokuwa kinafanyika? Kwa wewe ulivyokuwa unaona japo kwa uchache.
Mimi mwanzo nilikuwa nahisi kwamba akiingia kule anapiga goti anaomba sana kwa Mungu ambaye nilikuwa naamini ni Mungu wa mbinguni, lakini kumbe haikuwa hivyo. Hakuwa Mungu wa mbinguni, Mungu wa kweli, lakini alikuwa na miungu yake mingine aliyokuwa anaiabudu akiwa ameingia kwenye hicho chumba.
Okay. Kiufupi manake alikuwa ana mambo yake, lakini sio mambo yale anani. Napenda nifahamu kitu kwanza hapo hapo kwenye unabii. Mambo yote ambayo alikuwa anafanya, yani unabii wake wote aliokuwa anaufanya, watu wengi walikuwa wanasaidika kwa vile ambavyo wanahitaji.
Walikuwa wanasaidika kwa wakati ule ambao amehitaji gari atalipata, lakini akishalipata na yeye matatizo yanaanzia hapo. Kama ni magonjwa yatakuwa yanamuandama, kama yani mambo mengi mengi yatakuwa yanamuandama katika maisha yake, yani vurugu mtindo mmoja, hakuna amani tena kupitia ule muujiza aliyoupata kwa nabii.
Kwa maana yake unaweza ukaomba gari lakini ukakuta tena ajali zinakuwa nyingi, familia zinaumwa na vitu vingine.
Kabisa. Yani ukishaomba chochote, hata kama ulikuwa ni kiwete huwezi kutembea, ukifika pale utatendewa huo muujiza, utatembea. Lakini baada ya hapo kumbuka kwamba umeshapokea matatizo katika familia yako, hakutakuwa na amani tena. Yani hata kama siku nyingine utaenda utafanyiwa muujiza mwingine, lakini vile unavyofanyiwa miujiza na wewe ndivyo unavyoongeza matatizo katika maisha yako. Kama ulikuwa una pepo mmoja, ukifika pale unaongezwa
Pepo lingine.
Yani kama alikuwa mmoja wanaongezeka hata 700. Sasa fikiria huo mzigo wa mapepo 700 utakuwa mgeni wa nani? Ipo hivyo.
Okay. Sawa. Manake alikuwa na ni nini yani, mimi napenda nifahamu yani msaada wake ama unabii wake kwa watu. Alikuwa anataka kuwaokoa na nini? Kwa sababu mimi nikija, yani mtu akifika kwa nabii maana yake anataka matatizo yake yapungue. Lakini mwisho wa siku yeye alikuwa anaongeza matatizo. Kwa wewe, kwa namna ambavyo umeishi kwa hiyo miaka kadhaa, ulikuwa unahisi msaada wake kwa watu ni nini? Au ulikuwa au hana msaada?
Mimi naona ujue pia ukiitwa nabii ni sifa hiyo. Mtu akipita sehemu fulani anaambiwa bwana kuna nabii fulani. Yaani hata huyo nabii mwenyewe, yani kila mtu atakapopita. Kwa hiyo mimi nahisi hata ile sifa tu ya kuitwa nabii alikuwa ameipenda. Na pia kuna kafara katika huo unabii aliokuwa anaufanya. Lakini huo unabii aliokuwa anaufanya yeye na kafara alizokuwa anazitoa sio nyumbani ila ni kanisani.
Maanake kafara anaenda kutolea kanisani.
Anaenda kutolea kanisani.
Sawa.
Na
Na hapo hapo tutaendelea. Napenda nifahamu kwa hivyo vitu vyote ambavyo ulianza kuviona baadaye, maisha ulikuwa unayaonaje? Au ulikuwa unaona maisha mlivyokuwa mnaishi, ulikuwa unaona maisha ni ya aina gani kiujumla tu ile kibinadamu, kwamba haya maisha kama sio sawa au ni sawa? Wewe ulikuwa unayaonaje maisha kiujumla?
Mimi nilikuwa naona kawaida tu, na enjoy, nakula ninachojisikia, navaa, yaani chochote ninachotaka napata. Kwa hiyo nilikuwa naona amani tu. Kwa kuwa na mimi sikuwa na Yesu, sijui niseme, sikufunguliwa.
Au kuwa na Okay.
Lakini ukiwa umeshafunguliwa yale yote utaona hapana.
Okay, sawa. Unahisi wewe pia mpaka kuona hivyo vitu vyote vya kawaida, unahisi labda kuna namna alikufunga?
Nahisi alikuwa lakini pia muda mwingine naweza nikasema labda ni akili zangu za kitoto, kwa sababu hata kipindi niko kwa bibi nilikuwa bado sina hiyo imani, na nilivyotoka kwa bibi nikahamia kwa nabii, bado ile imani japo nipo, lakini nilikuwa naona tu jambo la kawaida. Lakini kwamba yani sijui hata nisemeje, yani hata sijui nielezeje, lakini iko hivyo, nilikuwa naona tu swala la kawaida.
Okay. Sawa. Mtazamaji, ni mkasa ambao nimekwambia ni mzito kidogo, kwa hiyo tega sikio. Lakini pia huyu ni G ambaye pengine haya yote anayozungumza aliyashuhudia kwa macho yake. Kitu gani ambacho kipo mbele mimi na yeye hatufahamu, na ndio maana nikakwambia tega sikio lako tuweze kusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Napenda nifahamu, umesema kwenye hicho chumba ambacho ulikuwa unahisi anaabudu Mungu huyu ambaye watoto wanamwabudu, sio yule ambaye ulikuwa unamwabudu. Ni vitu gani vilikuwa vinaendelea kwenye hicho chumba?
Kwanza kwenye hicho chumba kuna jeneza jekundu, lakini pia kuna wakati akishaingia kwenye kile chumba huwa anabadilika, anakuwa yeye ni nyoka mtu. Kichwa ni mtu, lakini huku kulikobaki ni nyoka. Ni lazima abadilike akishaingia kwenye hicho chumba, akishaanza kuongeza zile nguvu kwa ajili ya huduma.
Yeah. Nyoka aina gani? Chatu au?
Ni chatu. Yaani chatu aliyekaa kwa kutulia. Kirahisi hivi huwezi kutazama. Lakini kwa sababu nilishazoea nikawa naona tu ni swala la kawaida. Kwa hiyo kuna wakati huwa najisikia tu ngoja niende kwenye kile chumba.
Oh.
Unaingia tu unakuta na yeye ndio yupo kwenye hiyo huduma yake anaendelea, ananifukuza natoka. Basi nishazoea, naona jambo la kawaida. Kwa hiyo sikuwa nikiona shida.
Okay.
Nilikuwa naona jambo la kawaida.
Sawa. Wakati hivyo vitu vyote vinaendelea, ulishawahi kuhisi ni uchawi ambao unafanyika kwenye hicho chumba? Wewe sasa ile mtazamo kwamba au ni uchawi, yani ulishakuhisi hicho au ulikuwa hujawahi kuamini kama kuna uchawi?
Yaani swala la kuamini uchawi nilikuwa ninaamini, lakini katika lile nilikuwa siamini, kwa sababu tunaambiwa kwa Mungu chochote unaweza ukaomba na kikafanyika. Kwa hiyo nikawa nahisi labda babangu huwa wakati mwingine anaomba kuwa vile na anakuwa, na tunaambiwa kwamba nyoka ana nguvu kuliko hata sisi. Japo sisi pia tunazo nguvu, lakini nyoka ana nguvu nyingi na ana maarifa kutushinda sisi. Kwa hiyo nikawa nahisi labda anamuomba Mungu awe vile kwa ajili ya kuongeza hizo nguvu.
Okay. Sawa. Mama naye alikuwa anafahamu kwamba hivyo vitu vinavyoendelea vipo, alikuwa anafahamu?
Mama pia alikuwa anaelewa kabisa kwamba ni kitu gani kinaendelea, unabii wa baba ukoje, na anajua mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo naye alikuwa anaona jambo la kawaida. Familia nzima pale ndani tulikuwa tunaelewa kwamba kuna chumba ambacho ukiingia kwenye hicho chumba kuna vitu vya baba ambavyo akifika humo ndani anaongeza nguvu kwa ajili ya kazi yake.
Okay.
Tulikuwa tunaelewa. Kwa hiyo unaingia unafanya usafi, yaani swala la kawaida tu, yaani kama unaingia chumbani kwako.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukashika hichi unaachia, yaani hata oga hamna.
Hicho chumba kina Biblia labda vitabu vya dini?
Hapana, hamna.
Ukiachana na jeneza kuna vitu gani vingine? Labda kuna sasa linahusiana na watu waliokufa. Sasa labda kuna sanda, labda kuna mafuta ya maiti labda, yani kuna nini au ndo hilo jeneza tu pekee?
Hivyo pia vilikuwepo. Pia kuna wakati mwingine na yeye mwenyewe huwa anaingia humo humo kwenye hilo hilo jeneza. Kwa hiyo lakini nikawa najiuliza kwa nini? Kwa sababu wanaoingia kwenye jeneza ni watu waliokufa. Sasa inakuwaje? Ina maana baba anakufa alafu anafufuka? Ila nikakumbuka kwamba wanasemaga ukitaka kuokoka unatakiwa uzikwe ule utu wa kale ili ufufuke ukiwa mpya. Sasa nikawa nahisi labda babangu anazizika dhambi zake, anataka kuamka akiwa mpya, ili hata akienda akisimama madhabahuni kuhubiri yuko mpya, dhambi za mwanzo ameshazizika pale. Ndio nilikuwa naamini hivyo.
Okay. Ulishawahi kumshirikisha bibi kwamba nabii anafanya moja mbili tatu, yani kumwambia tu kama kwenye story wakati mwingine, ulishawahi?
Hapana, sijawahi kumwambia.
Kwa nini?
Basi tu kwa sababu nilikuwa naona jambo la kawaida. Yaani sikupata ile akili ya kusema niende nikamwambie bibi au mtu wa aina yoyote ile nimwambie kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Hapana, sijawahi. Yaani ndo nawaambia nyinyi.
Baada ya matatizo lakini.
Baada ya matatizo, na huenda matatizo yasingetokea, huenda nisingesema, ingekuwa tu ni maisha yangu nimeshazoea.
Okay. Mtazamaji, unaweza ukachukulia kawaida, lakini matatizo kwa binadamu wanasema yasikie kwa mwenzio, lakini yasikukute wewe. Kwa hiyo tuendelee kusikiliza mkasa huu mzito. Maisha yanahitaji upendo wa hali ya juu, lakini pia yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Kitu gani ambacho kimekufanya ushindwe kuvumilia mpaka ukaamua kuondoka kwa nabii?
Kwa kweli nilishindwa kuvumilia kwa sababu ikafikia kipindi nilivyomaliza masomo yangu, baba akaanza kuniambia mambo ya hapa na pale. Sasa mimi nikawa
Ya hapa na wapi?
yaani kuhusu mambo ya mahusiano. Sasa nikawa nawaza hii imekaaje? Ninaishi hapa kama mtoto wake na mimi ninamheshimu kama babangu mzazi.
Leo hii ananihitaji ili tukafanye yale mambo, maana anachodai yeye ni anataka mtoto. Hapo nikaanza kuwaza, mama hayupo pale ndani, na ni kwa nini hazai? Na kwa nini anafanya miujiza? Baada ya muda yeye akawa yani hakati tamaa.
Napenda nifahamu kitu hapo hapo. Kwa sababu ni mtu ambaye amekulea tangu mdogo, lakini pia ni mtu ambaye amekulea tangu wakati ambao wewe haujitambui. Sasa hivi unajitambua, anakuambia maneno kama haya. Napenda nifahamu alikwambia katika mazingira gani au alionyesha dalili gani? Yaani aliongeaje ongeaje, kwa sababu hivi vitu ni vikubwa unajua.
Mwanzo alikuwa anatumia ishara. Maana mambo ya zawadi na vitu vingine nilikuwa napewa na mama. Ila baadaye nikawa naona baba anazidisha sana upendo kwangu, akitoka akirudi analeta zawadi, akitoka analeta hichi, analeta hichi. Lakini pia kuna macho fulani hivi huwa ananitazama. Na hayo mambo nilikuwa naona shuleni.
Mnakonyezana wanafunzi.
Nilikuwa naona shuleni. Sasa nikawa najiuliza hii imekaaje? Kwa nini baba ananifanyia hivi? Au wakati mwingine kama mama hayupo, nimekaa sehemu na yeye anakuja anakaa karibu na mimi, kitu ambacho haikuwa jambo la kawaida. Nilikuwa nikikaa hapa yeye anakaa umbali kidogo, lakini ikawa inafikia kipindi siku zinavyozidi kusogea na yeye anazidi kuongeza ule ukaribu kwangu. Baada ya hapo ndio akaamua sasa kutamka kwamba nini anahitaji kutoka kwangu.
Okay. Umesema Zawadi alikuwa anakuletea mama, kwamba ilifika kipindi Zawadi akawa anakuletea baba.
Ikafikia kipindi baba ndo ananipa zawadi, nikawa namwambia mama ndo anayenileteaga hizi zawadi, hata kama huwa mnatoka wote mnanunua wote, lakini mkifika nyumbani mama ndio ananikabidhi. Sasa kwa nini unanipa wewe? Ananiambia akili kichwani. Usiwe mjinga mjinga, akili kichwani. Sasa mimi nikawa namwambia sawa, mimi akili ninazo, sio kwamba mimi sina akili, ndio maana nimekuuliza. Ananiambia usijifanye mjinga, hebu basi kuwa mwelevu.
Sawa, hapo hapo. Zawadi, kuna zawadi nyingi sana, lakini kuna zawadi ambazo nyinyi kama watoto wa kike mkipewa mnaelewa huyu mtu ametoa zawadi kimapenzi zaidi, sio kiupendo zaidi. Zawadi gani ambayo baba alikupa ukasema ah, ila baba naye hapa anavuka mipaka?
Kwanza aliniletea nguo za ndani, jambo ambalo hata mama hajawahi kulifanya.
Okay.
Yeye akawa ameniletea nguo za ndani. Nikapokea, lakini kidogo ilisumbua. Siku nyingine akawa ameniletea cheni, akaniletea pete. Nikapokea, lakini nikawa bado naendelea kujiuliza kwa nini hivi? Mara ananiletea maua mazuri, nikawa najiuliza kwa nini baba ananifanyia hivi? Lakini mwisho wa siku akaongea tu ukweli kwamba ni nini anahitaji kutoka kwangu.
Okay. Kwa mara ya kwanza anakuambia anakupenda wewe, mtu ambaye pengine ulikuwa unategemea ni daraja, lakini pia ni msaada kwako. Kwa haraka haraka ulifikiria nini anapokuambia anakupenda? Yaani kwa haraka haraka ulifikiria nini? Ulifikiria anatania? Ulifikiria anamaanisha? Ulifikiria akachanganyikiwa au ni nini?
Mimi nilifikiria kwamba labda ananitania, japo kuna zawadi amenipa, alikuwa ananikonyeza konyeza, lakini nikahisi kwamba ananitania tu, ni katika hali ya utani. Lakini baadaye alivyozidi kuwa msumbufu, maana hakukata tamaa, yaani dakika mbili washangaa anakusogelea, mara unapita na kushika mkono. Kwa hiyo ikawa ni shida, yani nikawa nahisi shida pale ndani.
Okay. Yeah. Alivyokuambia na wewe mwisho wa siku ni mtu mzima, umesema ulikuwa unaona shule, kuna vitu ambavyo una react. Ulilipokeaje wewe kama ulifikiria kumkataa? Ulifikiria nini? Yaani wewe kama ulilipokeaje yani?
Kusema kweli mimi sikufikiria kumkubali, nilifikiria kumkataa kwa sababu yeye ni baba. Atakuwaje na mimi? Mimi natakiwa kama nataka kuwa niwe na watu wengine tofauti.
Awe mkwe sasa.
Lakini yani nilichokuwa nakitazamia mimi ni kwamba ninamleta mchumba pale nyumbani ni kumtambulisha kwa baba. Leo hii baba yeye tena ndio anataka mahusiano kwangu, yani ni jambo gumu.
Haiwezekani. Okay. Sawa, ni nabii huyo lakini.
Ni nabii huyo na anatenda miujiza mikubwa. Na watu wanaokolewa na watu wanapokea miujiza.
Uliogopa nini baada ya kukwambia hivyo kutoka baba? Kitu gani kilikutisha? Ukasema ah, Yaani ile kwamba mtu akikwambia kitu unakuwa unaogopa kwamba hapa nikikataa itakuwa moja mbili tatu. Kitu gani ambacho uliogopa baada ya kukwambia maneno haya?
Kwanza nilihisi kwamba anaweza akanitendea kitu chochote kibaya, kwa sababu kama ana uwezo wa kukupa mimba na ukapokea mimba ukaenda kujifungua, kwa hiyo nikawa nawaza anaweza akanifanyia chochote, anaweza hata akaniua nikapotea kabisa, au hata nikapotea tu, au akanifanya hata kiumbe chochote kile ambacho hata ua tu, yani akipita Ehe, yeye mwenyewe anakuwa nyoka.
Kwa sababu yeye mwenyewe sana anabadilika na kuwa nyoka.
Kwa hiyo au anaweza akanifanya kitoto cha nyoka. Kwa hiyo hivyo vyote nilikuwa naviwaza. Kwa hiyo hata ile amani tena ikawa haipo. Nikikaa nawaza kwa nini baba ananifanyia kitu kama hichi? Kwa hiyo yani hata mawazo yalikuwa mengi, nikawaza mama akijua, kwa mfano sasa ikatokea, unajua mimi ni mwanadamu na madhaifu yangu, kwa hiyo inaweza ikatokea tu ndo kama vile, alafu niko na mama pale ndani, unafikiri akijua itakuwaje?
Sawa.
Kwa hiyo
Bi mdogo.
hayo yote nikawa nayawaza, hata mama anaweza akanifanyia kitu kibaya.
Okay.
Nilivyoona usumbufu unazidi, nilimwambia ukiendelea kunisumbua nitamwambia mama, lakini yeye aliona tu swala la kawaida, yaani kwamba mimi kumwambia mama kuhusu juu ya yeye kunipenda, aliona tu haina shida, yaani hata sikumshtua. Kiufupi sikumshtua, aliona tu jambo la kawaida.
Okay. Sawa. Umesema baada ya hapo ukaribu wenu uliongezeka na mwisho wa siku mpaka safari mkawa mnapanga wote mnaondoka. Safari zenu zilikuwa zina lengo gani? Malengo yale yale ya kuendelea kukutaka na kutengeneza mazingira uingie mkenge, au yalikuwa ni mazingira gani? Safari zenu zilikuwa zinakuwaje?
Safari zetu zilikuwa tu ni za huduma, japo na yeye alikuwa anaongeza ule upendo zaidi na zaidi na zaidi, lakini mimi nikawa, kwa sababu zile huduma huwa tunatoka mara kwa mara, tangu hajaanza kuniambia kama ananipenda, tulikuwa tunatoka wakati mwingine mama anabaki nyumbani, sisi tunatoka tunaenda sehemu tunafanya huduma hata wiki moja na tunarudi nyumbani. Kwa hiyo hata alivyokuja kuniambia kwamba ananipenda na akapata mwaliko wa kwenda kufanya huduma sehemu fulani, mimi niliona tu ni kama mwanzo. Kwa hiyo tukatoka tukaenda kuhudumu sehemu, yani ikawa tu jambo la kawaida, yani japo nawaza nafanya nini, lakini kwenye mitoko kama hiyo ya huduma ni huduma.
Okay. Ameshakwambia kama anakupenda. Napenda nifahamu kitu. Anapokuambia mtoke mbali na nyumbani, ulikuwa hauwazi kwamba nikienda huko anaweza kanifanyia chochote kwa sababu nakuwa sina sehemu pa kusemea?
Hayo yote yapo, nilikuwa nawaza kwamba hata kule pia tunakoenda sina ndugu zaidi ya waumini ambao tunaenda kuabudu kule. Kwa hiyo nikawa nawaza labda anaweza kaenda kunifanyia chochote kile, au njiani tukiwa tunaelekea kwenye huduma anaweza akanifanyia chochote, maana gari ni moja na yeye ndo dereva, mimi niko kushoto pale nimekaa. Kwa hiyo anaweza lolote linaweza likatokea kwenye gari, lakini sina namna kwa sababu ni baba na ninamtii. Sikuwa na namna, nilikuwa namsikiliza.
Okay. Ulijipanga utajihami vipi ikiwa matatizo haya yatatokea?
Kusema ukweli, kujipanga sikujipanga kwa lolote, kwa sababu naweza nikasema labda naweza nikajipanga, kumbe hata ninachokihisi yeye anakijua, kutokana na ule uwezo anaoenda kuupokea kule kwenye kile chumba. Naweza nikasema labda naweza nikaenda kufanya kitu fulani, alafu hata nisikifanye kutokana yeye si anajua kwamba hapa nilipo mimi ninawaza nini, na huwa ananiambia hapo ulipokaa unawaza kitu fulani. Kwa hiyo hata muda mwingine naweza nikajifanya kama siwazi vile, kwa sababu naogopa ataniambia kwamba hapo ulipo unawaza nini.
Okay.
Kwa hiyo swala la kujihami kwangu nikawa liwalo na liwe, japo inauma, lakini sasa sina namna na nipo kwenye himaya ya mtu.
Okay. Sawa. Napenda nifahamu alikuwa kama na miaka mingapi hivi? Kwa sababu sasa hivi nadhani nafahamu, au tuseme sasa hivi ana miaka, yani mmepishana miaka mingapi?
Miaka mingi sana, kwa sababu kipindi anakuja kunichukua nikiwa mtoto, yeye ni mbaba tu, na hata sasa ndio anazidi kuwa anaendea uzeeni huko.
Mzee.
Kwa hiyo ni miaka mingi sana.
Sawa. Mtazamaji, tunaendelea kupiga story na ni mkasa ambao utaenda kukufundisha mengine mazito zaidi ambayo pengine ulikuwa huyafahamu. Mpaka sasa hivi una haya matatizo ambayo yamekukuta. Napenda nijue scenario yoyote au mlivyosafiri mlipeana mimba au kweli kwaje?
Tulivyosafiri, tulitoka nyumbani vizuri, tukasafiri tukaenda katika huduma katika kanisa fulani, lilikuwa lina waumini wengi sana, lakini kilichonishangaza pale kwenye lile kanisa, Walikuwa wanaabudu nyoka. Yaani iko live kabisa pale madhabahuni, watu wanaabudu nyoka na kila mtu anayeingia pale na kutoka ni kwamba ibada yao ni wanaabudu nyoka. Ni chatu tu, yani ni chatu aliyekaa kwa kutulia, yani ukimwangalia hivi mara moja unaogopa, lakini mimi kwa sababu nilishazoea nikawa naona tu swala la kawaida na tulikuwa tunaabudu. Lakini swala la mimba sikufanya kitu chochote.
Sawa. Kwenye kuabudu mliabudu siku ngapi hapa ambapo mliabudu?
Tuliabudu siku 3, ni usiku na mchana, hakuna mapumziko. Yaani mnapumzika, mnakula, mnarudi kwenye ibada.
Okay.
Siku 3 mchana na usiku.
Ulikuwa unahisi mko sahihi kiasi gani kuabudu kitu cha namna hiyo na Biblia imeandika usiabudu miungu wengine?
Mimi nikawa nachukulia tu jambo la kawaida kwa sababu hata nyumbani pale si nayaonaga. Kwa hiyo hata nikiyakuta mahali pale naona kawaida, alafu sijawahi kukutana ile na mtu aanze kuniambia kwamba kuna Mungu wa kweli nini. Mimi nikawa naona tu kawaida kwa sababu kuna Waislamu, kuna Wakristo pia. Katika Ukristo huo huo kuna wengine ni Wasabato, kuna Waroma. Hata ukienda Roma na kwenyewe kuna vitu vyao.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi nikawa tu naona kawaida, labda kile kimewekwa tu ni mbadala wa, lakini yuko Mungu ambaye anaabudiwa. Lakini nikahisi tu labda ni kipindi tu fulani, labda watu huwa wanaabudu nyoka, afu kipindi kikipita labda wataabudu kitu kingine, labda maana hata wana wa Israeli kule walitengeneza ng'ombe na wakamwabudu.
Wakawa wanaabudu.
Kwa hiyo na mimi nikawa naamini tu ni kipindi cha mpito, tunaabudu na itafikia kipindi tutaabudu tena kitu kingine hivyo.
Okay. Maombi yenu nyie wakati mnaabudu nyoka, kwa sababu kuabudu ni kujinyenyekeza mbele ya kile kitu ambacho kipo mbele yako na unakiamini na unaamini katika nguvu zake. Lakini pia kuna maombi pale ambapo maombi unaomba kitu ambacho pengine unakitarajia ama unakifikiria. Maombi yenu yalikuwa ni nini kwa nyoka?
Chochote kile utakachokiomba kwa yule nyoka unapata. Yaani chochote kile utakachokiomba pale unapata. Kwa hiyo japo na mimi nilikuwa na uhitaji wangu, lakini nilikuwa naogopa kuomba kwa sababu najua baba anajua kabisa yule ataomba kitu fulani. Kwa hiyo mimi hata nilikuwa sipati shida ya kuomba. Kusema kweli mimi nilikuwa nipo tu, tutaimba, tutafanya nini, lakini eti niombe sijui nini, hapana. Mimi nilikuwa tu, yaani nilikuwa na nidhamu ya woga.
Mnamtaja Mungu ama shetani ama Lucifer huko kanisani?
Yaani anatajwa Mungu kama kawaida. Anatajwa Mungu lakini sio Mungu wa mbinguni. Ni miungu ya duniani, sio Mungu wa mbinguni tuliyekuwa tunamwabudu, Mungu wa kweli.
Okay. Sawa. Umesema baada ya kwenda huko kuabudu hiyo nyoka ndo matatizo yalipoanza. Yalianzaje anzaje?
Tulipomaliza ibada tukarejea nyumbani, tukakaa kama wiki 2 hivi, nikaanza kujihisi kama niko tofauti. Na katika harakati za kwenda kupima kweli nikaona nimebeba ujauzito. Nikawa nawaza sasa imetokeaje? Na baba sijakutana naye na hakuna mtu mwingine ambaye nimekutana naye.
Hapo hapo. Maana yake ulikuwa labda ulishawahi kuingia kwenye mahusiano na mwanaume mwingine yoyote ukiachana hata kama sababu kwa anajua kwamba kwa nini una mimba, si ndio?
Ndiyo, alikuwa anajua. Kwa hiyo hata alivyoniambia vile pia ndo akanifungua kwamba kwa nini aniambie nisiende kwenye maombi, nisiende kwa watu wengine kuambia swala kama hili, ila nikae na hii mimba mpaka nitakapojifungua. Ndio nikagundua kwamba yule Mungu tuliyekuwa tunamwabudu sio wa kweli, basi yupo Mungu wa kweli ambaye nikienda na nikifanyiwa maombi nitakuwa salama. Ndio nikatoroka ili kwenda kutafuta uponyaji.
Okay. Umehangaikia, umefikia wapi sasa?
Ndio bado naendelea kutafuta waombezi wa kweli, maana wengine wapo sawa ni waombezi lakini hawana ile imani. Kwa hiyo natafuta yule mwenye imani ya kweli, na mimi mwenyewe nikijitahidi kuomba kwa imani, naamini huu mzigo utanitoka.
Okay. Sasa hivi ni kama miezi mingapi?
Miezi 4.
Ah, mkubwa sana. Okay, sawa. Amesha kutafuta tangu umeondoka nabii? Yaani ameshakutafuta?
Hapana, hajanitafuta.
Au anajua utarudi?
Naamini huko aliko anajua niko wapi na ninafanya nini, na naamini nitarudi, lakini mimi namuomba Mungu milango ya kurudi kule ifungwe ili nisirudi tena, niendelee na maisha yangu mengine.
Okay. Pole sana. Sisi tuna imani utakuwa sawa na Tuendelee kumwomba Mungu aliye hai. Achana hawa Mungu nyoka, si Mungu nini.
Amina. Na mimi naamini ya kwamba nitakombolewa katika hivi vifungo nilivyofungwa, nitafunguliwa, nitakuwa salama.
Okay. Okay. Sawa. Inakuumiza kiasi gani ukifikiria una tatizo hili sasa hivi?
Kusema ukweli inaniumiza sana, kwa sababu hata hivyo nilikuwa nina malengo yangu. Nimeshamaliza form 4, natakiwa kusonga mbele. Je, na huu mzigo naweza kusonga mbele? Ni kwamba ndoto zangu zitafia hapa, na mimi sitaki zifie hapa, nataka kwenda mbele. Na ndio maana napambana, kwa sababu inaniuma. Ingekuwa hainiumi ningetulia, lakini kwa sababu inaniuma na nataka kutimiza ndoto zangu, ndio maana nahangaika hapa na pale kutafuta Mungu wa kweli anayeponya.
Sawa. Sisi tunashukuru sana. Sisi tutapata namba za nabii ili tuweze kumfuata naye tukaongee, kwa sababu anasema unapohukumu lazima msikilize pande zote mbili. Pengine nao ulikuwa mjanja mjanja.
Namba zake za simu zipo, lakini nitakutumia.
Sawa, haina shida. Tunaamini tutaendelea kuwa na wewe, lakini pia tutaendelea kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Tunaomba tu ushirikiano wako. Yote 9, 10 tunakuombea ili ukawe na afya njema.
Amina.
Uwe na wakati mwema, lakini pia pole sana.
Asante na nyinyi muwe na majukumu mema.
Asante sana.